Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Mkurugenzi wa manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, Jumanne Shauri, amewataka mama na baba lishe kuzingatia usafi katika maeneo yao ya biashara ili kuepukana na magonjwa ya milipuko na kuzingatia kanuni za biashara ili kufikia mafanikio ya kiuchumi kupitia kazi zao. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa fursa ya uwekezaji kupitia kitambulisho cha wafanyabiashara wadogo katika mkoa wa Dar es Salaam, amewapongeza wajasiriamali hao kwa kutoa ajira kwa vijana wengine ambayo imesaidia kupunguza uhalifu na watumiaji wa dawa za kulevya.
Mimi mwenyewe huwa napenda pia kwenda kula kwa mama ntilie na baba ntilie, lakini mazingira mengi yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba mazingira ambayo tunauzia vyakula vyetu yawe ni mazingira ambayo yako vizuri na salama. Maafisa afya wangu wa manispaa wanakuja huko kukagua, na tusingependa tuwapige faini, kwa sababu na nyinyi mnatengeneza, nasema mnatengeneza maendeleo ya nchi hii. Lakini pia masuala ya dressing, ni vizuri mkavaa zile apron nzuri zile nyeupe, ili mtu akija hapo kwako kweli anaona chakula hiki ni kizuri. Lakini pia maji yale ya kunawa mikono ni vizuri kwa kweli tukawa na maji yale, maji salama, hata yale maji ya kuoshea vyombo, maji yale mnayotumia, unaweza kukuta kikombe hicho, kama rafiki zangu wale wanauza kahawa wale, unakuta maji wanayotembea nayo ndio hayo hayo siku nzima.
Lakini kikubwa ni kwamba mamalishe wengi unakuta bei ya kuuza sahani moja ya chakula huwa haibadiliki, lakini zile bidhaa wanazonunua kila siku zinabadilika, na pale zinapobadilika wao hawana uhuru wa kupandisha bei kuweza kuendana na bei ya soko. Kwa hiyo inamfanya mamalishe asitengeneze faida ya kutosha. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuangalia tunashirikianaje na wadau mbalimbali ambao wanaweza wakaleta bidhaa zile ambazo mamalishe kwa sasa hivi anazinunua kwa bei ya juu aweze kuzipata kwa bei ya chini na kuongeza faida yake.